Chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Bafoussam. Allô, allô, Abena. Radio Bafia. C'est ça. Aha. Banalo Baye. Gantitongo, poisson à la braise.
Nyobeo, mabatongo,
Shogar de Bamenda, Famille Photo. Christian Mankou.
Elle est jolie. Oh, oh, elle est sucrée.
Mwana mobali Habaki Mondongo Kayembe Shetemba Habaki Mondongo Tata Solito yeye mama Habaki Mondongo Baba Monzose Habaki Mondongo.
Mama,
Carolina,
mama,
Moustapha Ganiou au Bénin.
Gladys Lekiel.
Léa Dabania. Audrey B. Où est Gisèle?
Safi balozi, mambo ni kama hayo kutoka 89.2 FM leo, ikiwa ni siku njema sana, ikiwa ni Ijumaa, na pia niko na mgeni katika studio. Si mgeni sana kwa sababu amekuwa mgeni wetu mara kwa mara, Madam Mheshimiwa Felisters Malatit, the incoming Nakuru Senator 2027. Tunataka kuchanganua mambo ya inclusive governance, mambo ya inclusive governance na pia current affairs katika Jamhuri ya Kenya. Tutaguza Nakuru, tuguze national, halafu tuone tu mambo iko vipi. Nimeona tu hata kitu amepost kwa mitandao hivi majuzi. Tutakuwa tunapakua pakua kidogo pia hapo ili tujue alimaanisha nini. Vipi mheshimiwa?
Poa sana Mr. Ojimbi.
Yes.
Natumai mko mzima na wasikilizaji na watazamaji wetu.
Yes.
Yes. Mimi kwa mara nyingine niko hapa leo ili tuweze kusemezana mambo yetu ya Nakuru, nyumbani yetu ya Nakuru, on matters governance na inclusivity kwa hii keki ya Nakuru County.
Kwa hii
So kwa majina ninaitwa Felisters Malatit. Na jina, yes, lakini jina yenye watu wamenipea, wakanipea Chebomuren, alafu watu wa Nakuru wakasema huyu ndio Lioness.
unaitwa Felisters Malatit, eh? The lioness herself, huh?
Yes.
That's very good, the lioness herself. Tuko na lioness katika studio. Hii output ya microphone yako ndio nataka tuangalie kidogo, ainipei raha kabisa, ndio tuendelee. Wacha tuchukue break ya dakika moja.
Okay, sawa.
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector Tiger, by the name Jabide. Shika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. In the street, in the church, come slow. You know I feel rush, kuna band, even kuna bash. Check vile wana dance, odi dance, power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no, no, no and no. Odi, dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani.
Yani ordinary, ule boy wa kawaida mtaani analeta dance inashika hadi mashinani. God anamuse bila kujua ye ni nani ama nini. Daudi alikuwa odi, I guess that's why jina ni Daudi. He was an ordinary shepherd. God mina come kama ordinary dancer. From nothing umenifanya dance ambassador. Itakuwa favor odi ikishika Jamaica. Dance ambassador, itakuwa favor odi ikishika Jamaica.
Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani,
Balozi, mambo ni kama hayo kutoka 89.2 FM. Mwesh, hebu fanya introduction tena kwa sababu mic haikuwa inakuwa na output vizuri.
Okay. So Mr. Ojimba na wasikilizaji na watazamaji, mimi ni Felisters Malatit, kwa majina ingine naitwa Chebomuren, alafu watu wa Nakuru wakaniita jina Lioness. So tuko hapa leo tuweze kusemezana maneno ya kaunti yetu, vile tuko na vile tunaweza endelea mbele. So asante sana Mr. Ojimbi kwa mwaliko wenyu, na nilikuwa nimesema nitakuja mara kwa mara, na natumai leo ni mara yangu ya tatu.
Leo ni mara yako ya tatu tangu uanze kukuja kwa redio yetu, isn't it?
Yes. Yes.
Thank you very much. Mwesh, mambo tu mingi imefanyika katika context ya Kenya. Mambo tu mingi imefanyika katika Kenya. Katika hii Nakuru yetu kuna story ya Ebola tutaguzia sana. Watu wana comment kuhusu juzi Madaraka Day iliisha sana mapema kule Wajir. Alafu cha umuhimu turudi nyumbani. Watu wanasema ya kwamba maendeleo iko, lakini tutaziguzia moja kwa moja baada ya nyingine. Tangu tuachane, nimekuona kwa mitandao umeenda hapa na hapa na hapa na hapa. Ground inasema nini?
Ground iko mzuri.
Yes.
Tunaendelea kuwafunza watu maneno ya kazi ya Senate, ya kwamba senator ni bosi wa gavana. Ndio wasifanye makosa kuchagua seneta ambaye ni wa gavana, ilhali wachague seneta ambaye atawatetea maslahi yao, seneta wa raia. Na nakumbusha hawa kila siku ya kwamba seneta wa raia ndio Malatit, ambaye atawatetea wanyonge, atatetea kila mmoja mwenye anaishi kwa Nakuru County, irregardless of where you come from, irregardless of where you stay.
So wewe ndio dawa ya watu wa Nakuru.
Yes.
Eh?
Yes.
Nakuru iko na composition ya watu wengi tu sana. Kwa sababu nakuta ya kwamba tukiguzia kuhusu Nakuru iko na watu wengi, watu wengi, kwa sababu kuna jamii ya Wakikuyu wengi, jamii ya Wakalenjin wengi, jamii ya hao wengine unakuta wako kwa pockets, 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 isn't it? Eh? Tukiongea kuhusu mambo ya inclusivity, tunamaanisha nini? Especially wewe kama incoming senator, inclusivity unataka tuwe na Nakuru iko namna gani?
Mr. Ojimbi, unajua kazi ya Senate. Kazi ya Senate ni oversight. Kazi ya Senate ni representation. Kazi ya Senate ni legislation. Tukikuja hapo kwa oversight, kazi ya Senate ni kumake sure that kuna equal distribution of both human and financial resources to fit everybody and everywhere. Hapo ndio mimi niko na uzito kiasi, sababu when we talk of inclusivity, tunataka every community ifeel part and parcel of the cake of Nakuru County. Na hiyo keki inakuanga around 22 billion. Budget ya Nakuru County is around 22 billion. So ikiwa 22 billion, tunataka kila mtu afeel part and parcel of that cake. We are talking of a cosmopolitan county. Cosmopolitan county which is made up of not less than 42 tribes ya hii Nakuru County. Na kama si less than 42 tribes, ni Kenya ndogo. Ikiwa Kenya ndogo, lazima hawa community zote wafeel wako nyumbani kwa hii Nakuru. Nao Ojimbi, sorry, kwa miaka mingi, na this is not a challenge ya Nakuru County peke yake. It is a challenge of all other counties yenye iko cosmopolitan.
Yes.
When you go to Uasin Gishu, when you go to Narok, when you go to Nairobi, kuna these counties, even Kakamega, there are these counties which are cosmopolitan.
Hata Bungoma.
Hata Bungoma. Hizi ni counties ambazo lazima tuangalie how are we going to share the cake so that other communities wasifeel sidelined ama wasifeel they have been left out. And that is why I'm advocating for 50-50.
Una advocate for 50-50.
50-50 inclusivity. When I talk of 50-50 is that we have two main county positions, Mr. Ojimbi.
That is a governorship and senatorship. Governor ndio anafanya management ya resources, na senator yeye ndio anafanya oversight, achunge ya kwamba, amake sure ya kwamba hizi resources zimekuwa distributed equally among all the communities and among all the sub-counties. For example, in Nakuru tuko na 11 sub-counties. So tunataka to make sure that hizi resources zimekuwa distributed kwa hizi sub-counties zote na hizi communities zote. So we have said that the two main positions, which are the county positions, are the governorship and the senatorship.
Yes.
That means that these two main positions should be distributed or should be
allocated.
Allocated, not even allocated as such, but we should make sure that the minorities and the majority community get a share.
Yes. Yes.
If the majority community gets the governance position, it is good that we reserve the senatorship to the minority communities.
Isiwe tu eti mwenye nguvu mpishe.
Yes. Because when we allow it to be kila mtu ajitafutie, in most cases hatuwezi tukaenda through unless on negotiated democracy.
Yes.
And that is what we want to happen.
Negotiated democracy.
Negotiated democracy.
Hiyo term nimependa sana.
Yes, tukuwe na negotiated democracy.
Yes.
So tukisema kama this year, that this 2027, us as the minorities in Nakuru County, and I'm not saying something that I'm saying from Malatit, it is from me and also from the voice of the people that have said we need this to happen.
Yes. Yes.
So I'm airing out what the majority feels like it is not right and feels like something needs to be done.
Yes.
And because I've fronted myself, I would request that we consider that 50-50 inclusivity, governor to go to the majority, which in our case is the Kikuyu community.
Yes.
And then minorities are on any other communities apart from the Kikuyus.
What about if it is vice versa? Minority wachukue governorship.
Governor, yes.
Oh, hiyo bado negotiated, isn't
It is still okay. That is still negotiated. So that kila mtu afeel ako part. Kama leo, kama this time round tukisema tunataka Senate iende minorities, watu wote wa minorities wajitokeze na wavie for that position.
Yes.
So that mwenye atashinda akuwe minority.
Mwenye atashinda.
Governors, yes, akuje from the minorities. Governorship, sasa all other majorities wajitokeze from the majority community, wavie for governorship. So bado hatutakuwa tumeaffect democracy, but we have said tusiende wote. That is negotiation for us to be part and to feel part and parcel of this great county.
Umuhimu ya hii inclusivity ni ipi, mheshimiwa? Kwa nini una champion inclusivity?
Na champion inclusivity sababu, hebu imagine uko na watoto wako na wengine wanakula na wengine wanabaki.
Yes.
Na wote umewazaa.
Yes.
As a parent, you don't need to discriminate your children. As a county, we don't need to discriminate our people.
Exactly.
So, mimi I'm championing for that because ukiona sahi what is happening, Ojimba.
Yes.
Ojimbi, sorry. Ukiona from 2013, when we got devolution, it has been going, the Senate and the governorship goes to the majority community.
And not only Nakuru, even in those other counties we call cosmopolitan.
Even all these other counties Yes.
Na umezinarrate hapa vizuri, Narok, Nairobi, Uasin Gishu, Bungoma, Migori, ni mingi.
Huwa zinaenda the majority communities. Yes, Bungoma. Yes. Yes. So these other communities wana feel they are Not, they are left out.
left out.
They don't feel part of the county. Na sisi ndio tunaendelea kulipa tax, we are contributing to the growth of this county, but when it comes to the sharing of the cake, we are not there. Now, when we talk of the governor going to the majority and the Senate going to the minorities, now we have these other positions.
Yes.
Like the CEOs and the CECs. Hapo sasa ndio kuna kizungumkuti. Because miaka zingine zote huwa hizi positions zinakuwa 75 to the majority community and 25 to the minority community.
Yes.
Imagine 75 against 25.
For minorities.
For the minorities.
It is biased.
It is biased. And something has to be done.
Yes.
You find, like now, I'm giving an example of Nakuru County. It is 75-25 under the governorship of Susan Kihika.
During the governorship leadership of Mheshimiwa Lee, it was a bit better.
Mheshimiwa Lee.
We had around 4 CCs and 6 from the majority community.
Yes.
This time round, we have 3 against 7. CEOs which are 23 in number, now we have 9 against the others.
Eh?
And mark you, Ojimbi, the CEOs, none of them from the minority communities is an AIE holder.
Hiyo term ni gani?
They don't have
IOE.
accountant. Yani, let me put in the language that people can understand.
Yes.
They don't have a say when it comes to finances. Yani, they don't put a signature to the finances of the department.
Really?
Yeah. They are just flower girls and flower boys.
I get you. Yes.
So, having not that powers, it makes them just to be there, but they don't touch any coin. They don't sign for any coin. They don't account for any coin.
Na huyu unaongea kuhusu CO.
CEOs.
CO na ndio PS.
Is ni kama PS sasa.
Na ndio budget holder.
Wa Nakuru County. Yes.
Now you don't sign anything.
Yes.
Okay, that's very awkward.
Yeah, so when we talk of that tumenyanyaswa as the minorities of all other counties, not only Nakuru, it is true.
So inamaanisha wewe Mheshimiwa Malatit umeanza kufanya oversight hata before uingie kwa kiti, kwa sababu umeforesee kitu tayari.
Unajua Ojimbi, wakati unaamuka, you don't just vie for the sake of vying. You must have realized there are some loopholes on how things are done.
Yes.
And a leader is supposed to be a visionary leader. A leader is supposed to see the challenges and also look for the solutions.
Yes.
So mimi, I'm coming as the solution of the minorities.
Ya hii Nakuru County.
Ya hii Nakuru County, nataka the inclusivity.
Yes.
Nataka Mluhya asikie ako nyumbani, Mjaluo afeel ako nyumbani, Mkisii afeel ako nyumbani, Mmeru, Mkamba, Msomali, wote.
And there's no harm, there's no harm about this.
There is no harm.
Nikuulize, Mkale ni minority hapa Nakuru?
Yes.
Hebu tueleweshe.
The majority community kwa hii Nakuru is our brothers and sisters Kikuyus.
Yes.
The second minority, the minority, the second majority are the Kalenjins.
The second majority. Yes.
But when we now categorize under the minorities and the majorities, we are the minorities.
Wakalenjin ni minority number one.
Minorities number one.
Yes.
Now followed by all the other communities.
Na hata ukiweka Wakalenjin kama majority, the gap between Wakikuyu na Wakalenjin in terms of numbers is very big.
Ni kubwa sana.
So they fall under minority.
Is very, very high.
So ndio una champion mambo ya negotiated democracy.
Minorities. Democracy.
That's very clear.
So tunataka, because we have been given the position of women representative, which is okay, but now it is not a county position.
And the deputy governor.
And a deputy governor. Deputy governor lazima tuziendane zote. Lakini hata unajua deputy governor hata haguzi kijiko jamani.
Ni spanner boy or girl wa
It is hata where you know what is happening in the constitution that they don't have a say.
governor. Even the country, the country over.
They don't have a say. Yeah, they don't have a say.
Taifa kwa nzima.
Yes, they don't have a say when it comes to governance of the county resources. They don't.
Yes, yes.
It depends on the masses of the governor.
Yes.
So how are the minorities benefiting from that? We want a say so that when we say, why is this list of the CEOs like this?
Like this.
Why do we have 75% majority and 25% minority? People can listen and say, yes, the senator is speaking.
And that means, mheshimiwa, kama bado tuko kwa level ya kuchampion hata inclusivity ya jamii, then that means hata ukikuja kwa mambo ya special groups like women, youth, people with disability, sasa inaweza kuwa worse. Ama what is the status so far?
When we don't have the inclusivity, even them, they suffer. Because one, if the benefits comes in, they will see only 75 against 25. Meaning the 75 will come from the majority community, 25 will come from other communities.
Communities.
So we are not inclusive in any way. Now see at the CEOs and the CECs alone.
No?
Even other employment opportunities. We have seen even in the doctors, the nurses.
You can go to PGH and find out.
Yes.
Most of them walifutwa kazi, and those others wenye hawakufutwa kazi, their employment terms were being reduced.
terms
So it is something that is wanting, and we have to discuss as brothers and sisters and say, how are we going to approach it? Because kila mtu analia. Si Nakuru ni yetu, hakuna mahali ingine tuna, hapa ni nyumbani, na kama hapa ni nyumbani, we must make home to be home.
I know hii kitu si jambo yenye unataka ikae chini ya meza because tayari ushatoka naye public. Hata nikiingia katika mitandao zako usha post document ya kupendekeza 50-50, isn't it?
Yes.
And that means structurally uko na working paper ama ndio unaanza kuidevelop ama unataka tu iende kama an oral type of negotiation ama iwe written type of negotiation?
As we speak now, we are trying to make people understand what we are advocating for.
Envisioning.
Yes. And after that now, after Malatit becoming the senator of Nakuru County, now we will actualize the paperwork. Because that is one of my manifestos. That is what I'm advocating for. So now I'm telling people, this is what I'm going to do. This is what I'm going to do with the minorities. I am the champion of the minorities. I want the minorities to feel part and parcel of the cake of Nakuru County. And that is why I'm here today, so that we tell these people to see. Sometimes you may not feel until another person see, until another person opens for you. So I'm opening a page for the people of Nakuru County to see. And even our majority communities kuona, kumbe tumenyanyasa hawa watu. They may not even be aware. So we are creating awareness that something is wrong on the distribution of human resource in this county. And I'm in the front line to say that something must change. We need to have 50-50 inclusivity. We need to have 50-50 share.
In terms of uwakilishaji, Human resource.
Human resource. Resource. Human resource. We want to feel to the majority community and the minority communities to know that something will be done and something must be done now. And the person to champion is none other than Malatit Felistus.
Mheshimiwa mwenyewe.
Lioness mwenyewe. Unajua lioness anaenda anawinda chakula na ana make sure watoto wote wamekula.
Including daddy wa boma.
Wote, yes, yes, wote. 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 That is my role. And by the way, let me tell you, I am very passionate.
Ni ukweli, the lioness is the hunter.
Yes, I am very passionate about equality. Mimi sipendi mtu akinyanyaswa. I feel bad. And even the person mwenye ananyanyasa watu, si ati ana feel good. I feel good. Ako na guilty conscience. So we want them to see that, to know that things, it's not business as usual. Watu wamefunguka macho and something needs to be done. So I want to tell all the minorities in county that you have your ambassador. You have a person who understands you better.
Mheshimiwa, umesema we sasa ndio ambassador wa Inclusivity, jamii ndogo ndogo katika Nakuru County.
inclusivity. Yes.
Sasa wacha tuiattach inclusivity discussion yetu na mambo hii. Nakuru ina grow very fast. Na nikikuuliza we unakaa katika meza hizi ya uongozi, is Nakuru becoming unaffordable? Because watu wako hii minority plus majority wanalia, hii si Nakuru ile we envisaged. Is Nakuru becoming unaffordable? Kwa mambo ya rent, kwa mambo ya plots, kwa mambo ya hata nyumba bed sita saa zingine inanusa 10,000 bed sita Nakuru yetu. Hostel sasa wazazi wanalia bei za hostels kwa watoto yao, na hii inafanya hata young entrepreneurs ama youngsters in the job market wasi make ends meet. Kama the incoming senator of Nakuru, what do you envision kwa hii mambo ya affordability ya Nakuru? Nakuru was known to be one of the easiest town to live in.
One, Mr. Ojimbi.
Yes.
As times goes by, things change.
Things change.
Even the bread that you used to buy those days, I know you are not young enough. Those days ulipata mkate ikiwa shilingi ngapi?
Mi ni veteran. 15 hapo.
15 bob. Sahii ni ngapi?
Yes. Sahii ni 70, 65, 60.
Yes. So what is happening is there are every year cost of living actually inaenda juu.
Yes.
And that is normal because one, the population goes up. The resources inakuwa limited. So when the resources becomes limited, the cost inaenda wapi? Juu. Demand inaenda juu. So nyumba yenye tulikuwa na around maybe 150,000 students wameongezeka wafike 200, what will happen? They will scramble for the few houses that we have.
Demand versus supply.
Demand versus supply, if you understand about economics.
I get you.
So when we have the limited resources, the demand goes up and the cost definitely goes up.
Yes.
But now, we need to make this environment to be conducive. It may look unaffordable, but it must be conducive. For example, in Nakuru County kukinyesha maji inajaa everywhere. The drainage system is poor. Sasa ule mtu mwenye alikuwa anafaa kupita hata miguu kufika Shabab, lazima achukue nduthi. Na hiyo nduthi sababu kunanyesha, atalipishwa 300. Cost of living goes up.
Up. Na route pia lazima ichange.
Na route kabisa lazima ichange. Potholes. Matatu mwenye alikuwa analipisha maybe 40 bob ataongeza sababu ya maintenance ya gari, ya wear and tear ya gari.
I get you. Yes.
So first of all, this government needs to make sure that Nakuru County is conducive. Watu watengeneze mabarabara. Watu wa make sure that hospitali zetu ziko affordable. And I will say this, I usually say this, SHA is working.
SHA is Social Health Authority Uh-huh.
working. Authority is working. But in Nakuru, our hospitals are not working. You know why? We have mismanagement of our health systems by the county government.
Yes.
Ukifika PGH Annex, first of all, hospitali zetu zile mzuri mzuri ziliendanga. Kama hii case ya War Memorial, it is a very painful Yeah, something to talk about.
scenario.
Kuna watu ambao hawana utu when it comes to leadership. You know, a leader must be able to empathize with the people. So SHA is working. Lakini wenye wameharibu mahospitali za Nakuru ni Nakuru governorship.
So that's an area ukiingia katika uongozi utaipunch very hard.
Something has to be done. What is supposed to go to the people must go to the people. Like now, we have, according to the OAG report, Office of the Auditor General report,
Yes.
there are 1.49 billion shillings which cannot be accounted for from our hospitals.
How much, pardon?
1.49 billion. Imagine PGH inakuwa managed na hospitali zetu zinamanajiwa kama Yes.
Hii ni overall lost. Overall?
Yes.
Cannot be accounted.
Yes.
Okay.
1.49 billion. Yaani mahospitali zetu zinamanajiwa kama kioski ya mtu. Pesa inatoka mchana, jioni inaenda kununuliwa tissue, gloves and the rest. Yaani haiendi through the county revenue fund.
Ile procurement.
Yes, so that it goes through the procurement process
To be used.
To procure for the materials required.
For one, two, three, Four.
Yes. So inatoka na inaenda kwa account za watu. 1.49 billion. Na hizi you can Google, you can get that report.
OAG report.
Yes. On the management of hospitals ya Nakuru County. So SHA is working. Kuna watu ambao wametumia our hospitals as cash cows at the expense
Mheshimiwa, Hiyo ni SHA is working, hospitali zetu ni duni.
of our patients.
So that's an area yenye inataka kazi. Na hata wananchi wasinyamaze na mambo mengine kwa sababu hao ndio wana suffer when services are not being delivered rightly. What's your view about water supply? Because water inatakana to enjoy maji kila siku, lakini watu wa Nakuru wana enjoy maji weekly. Weekly. Nakuru muda huu inatakana bado tufanyiwe water rationing or our taps should be running?
Si kuna meters?
Mita ziko, lakini the whole system is just shambolic.
The whole system.
The whole system is shambolic. Let me say that in a nutshell. The whole system is shambolic. Watu hawana utu na watu. We have talked of the potholes.
Yes.
We have talked of the drainage system. And also on record, wacha nimalize hii part. We lost around 12 billion. 1.2 billion, sorry, not 12 billion.
One point?
1.2 billion.
Yes.
Ya World Trust Fund.
World Trust Fund.
Yes.
1.2 billion.
Na hiyo pesa ilikuwa inafaa kuimprove the urban program ya our city, to see the potholes zenye ziko, drainage system. Unajua how we lost it?
No.
There was no working municipal board during that time. That is 3 months ago.
Juzi tu.
Juzi tu.
Yes.
Number two, incompetence. Watu wanaandika proposals zenye hai make sense.
Yani haijaenda shule.
Haijaenda shule. Hebu imagine our laziness, Our incompetence Makes us lose 1.2 billion shillings.
Incompetence. iko around hapa. Iko.
Yenye saa hii, you know very well that we got the city status December 2021.
Yes.
By the former President Uhuru Kenyatta.
I get you.
We have nothing to show of it. We have nothing to show of our city status. So if we can lose even 1.2 billion shillings that was supposed to improve our infrastructure in the town, in the city, so kazi yetu ni gani? Don't you think we are failing the people? Don't you think we are failing our county people? That is why the cost of living is going up. Barabara ni mbaya.
Na World Trust Fund si pesa imetoka kwa exchequer. Hii ni
It was a grant. It was a grant.
Hii ni grant.
Yes.
Tume misuse.
Yes. Tumekosa. We have lost it because of our incompetence. Kuna viongozi Nakuru yenye mimi nimewatajia majina matano. And because I'm doing my oversight, I cannot fail to say that.
Yes.
Mimi, the governance of Nakuru County led by Honorable Susan Kihika, yeye ndio ameangusha hii county kabisa. Our county is in a very bad state. One, there is a lot of laziness in governance.
Yes.
There is a lot of incompetence in governance. There is a lot of nepotism in this county. Mapendeleo iko juu. They don't employ people based on the competence, but based on nepotism. Unapenda nani? Unataka nani?
Yes.
There is a lot of corruption in this county. That is why we have lost a lot of money. Notably, hiyo 1.49 billion is a lot of money. And many others which cannot be accounted for. When we were doing the, when the budget of this, the target of our own source revenue this financial year was 4.52 billion. 8, sorry, 4.58 billion.
For this current financial year.
The target.
The target.
Own source revenue.
Own source revenue.
But do you know what was collected by the end of December last year? 792 million.
Eh? Not even half of the target. Not even half of the target.
Not even half, even a one third.
Target should be 2 points.
4.58 billion. But it was collected by December last year, 792 million. Hizo pesa zinaenda wapi? We have the money, we have the potential, but watu wanakula.
Nepotism, laziness, corruption.
nepotism, Sijamaliza hata, sijamaliza. Ya mwisho ni pride.
Pride, eh?
You cannot lead people with pride.
Kiburi.
Kiburi. Na hata it is biblical. Wenye wanakuwa na kiburi wanashushwa.
Watashushwa.
Yes.
Pride.
It is a time Fall.
Pride comes before a fall.
It is a time bomb.
Yes.
So the challenges that we have with Nakuru governance is that we are having a lazy governor. We are having an incompetent governor. Ni kama ajui kazi yake ni gani. We are having a nepotist governor. A governor who does not look at the competence, but who do I want to be there? We are having a corrupt governor that our money cannot be accounted for, the 1.49 billion shillings, together with the lack of attaining the target because pesa zinaingia kwa mifugo za wenyewe. That is why we got 792 instead of target ya 4.458 billion shillings.
In the last 12 months.
We are Having a pride governor.
Kwani kukuwa proud ni mbaya?
Unajua kiburi ni kuona kiburi in leadership.
Kujisikia.
No. Ukijisikia kama Ojimba iko sawa. But huwezi ukajisikia na maisha za watu. Huwezi ukajisikia mpaka unakandamiza watu. Huwezi ukakuwa na kiburi that you don't want to be told anything. Hataki kusikia maneno ya mtu.
So Governor Kihika, she knows it all.
She knows, Madam know it all.
All.
And that is why she has an issue with all the majority of the leaders. Hata wewe unajua. From the MPs.
The sitting MPs.
The sitting MPs, especially from our community, the Kalenjin community.
Yes.
From Honorable Chebor to Honorable Mutai to Honorable the teacher Tanui to Madam Liza Chelule to even the sitting senator. Anybody mwenye anaongelelea about bad governance anakuwa mbaya.
Yes.
So,
sorry.
Mimi personally, I have a problem with how we manage our resources.
Yes.
Na how we are planning to continue destroying this county.
Yes.
Sahi, Governor Susan Kihika apangi kazi. Anapanga viongozi. She has her own alignment from the governor to the Senate, to the MPs, to the MCAs, women rep. Wote. Akifika mahali, nataka huyu akuwe MCA, nataka huyu akuwe MP, nataka huyu akuwe governor, nataka huyu akuwe women rep.
Ako na lineup yake.
Ako na lineup yake.
And this is brushing other leaders on the wrong way.
Hiyo ni kiburi. You want to show that you are the one mwenye kusema.
You plant leaders.
Why? Why do you do that?
To influence the outcome.
Yes, why? Wewe mwenyewe umeshindwa na kazi.
Si ni kutafuta power.
Unatafuta power, unawasha aje moto ya ingine kama yako ishakufa tayari? How? Leo nikikuja na candle yangu, utaniwashia hii candle kama yako imezima?
Power yako kwa mkono yako.
Washa kwanza yako.
Ing'ae.
Ing'ae.
Watu wakuje na zao wawashe kwa yako.
Watu wakuje na zao Sasa wawashe kwa yako. And let me tell you, Mr. Ojimbe.
Yes.
Sisi wenye tumeamka viti, hatujaiba pesa ya wananchi. Our record is clean. Hatuna pesa yenye tunaweza chukua kwa mkono ya left, ya right, na tunaenda kupeana kwa mkono ya left. We don't have the handouts to give the people. What is happening now is that people wanaiba pesa na wanaenda kudanganya raia kupeana hiyo 250 ama 330, whatever.
Yes.
At the expense.
The famous 300.
300.
Ya, yani watu tatu ngiri.
Watu tatu ngiri 330. Imekuwa karibu kile 310 ya Kanyari. So, watu wanaiba.
Hey.
Ukifika kwa hospitali hakuna madawa. Ukifika kwa ECD centers ni mbaya, hakuna walimu, zimejengwa vibaya. Ukifika mabarabara zetu ni mbaya.
Kwanza kwa barabara hapo ni kitu yenye kila mtu anaona na macho.
So hii pesa
Pia hizo zingine paperwork hii ya control of budget, labda lazima watu watafute, mwananchi kitambo aende kwa book, lakini imagine ina translate basi Hii lost money ina translate kwa vitu wananchi wanaona na macho.
Yes. Yes. Hiyo the lost money.
Tembea hii barabara Mwesha, toka Jua Lako kuja line ya chini Freehold Primary, kuja Afra, pita Jesus Winner, kuja Delta, ingia hizo barabara ya kwenda Lake Nakuru. Hiyo nimepeana tu example moja.
We sema ya town. Hujaingia huko chini Kiptororo, hujaingia Kuresoi North and South, hujaingia Rongai, hujaingia huko Subukia huko chini, hujaingia Naivasha huko chini.
Mashinani. Mashinani.
Uangalie mashule za ECD centers vile ziko.
Yes.
Uangalie vile mahospitali zinakuwa mismanaged.
And this thing,
Uangalie vile mabarabara ni mbaya.
so mahali basi viongozi kama wewe wenye wanatusaidia kuelewa hii mambo inaguza sana wakati sasa money is lost na wananchi wanateseka pale,
Money is lost. Wananchi na wajui, that is why we are here to speak out that we've lost a lot of money in this county.
because mi nauliza tu hii data yenye umetupea ya own source revenue target ya 4.58 billion na the reach target ni 700, Nakuru na 700 million. What is that?
Si pesa imeingia kwa mifuko za watu.
That means own source revenue was big
That is Target was big, but it could not be achieved.
because of incompetence, corruption.
Corruption. Yes. Nimesema laziness, incompetence, nepotism, corruption na pride. Hiyo ndio inaua hii county.
Vitu tano.
Vitu tano. So bad.
I get you.
And that is why we are telling the people, hatuna pesa yenye tumeiba, but tuko na mdomo ya kuongelesha. We have the mouth, we have the power of the tongue.
The power of the tongue. Yes.
We shall speak to our people to correct things.
To correct things.
We shall tell them candidly what is happening, wajionee hawa wenyewe, and they make decisions.
So kungekuwa na inclusivity hii una champion, inge minimize kivipi hizi incompetence, nepotism, laziness, corruption na pride?
Unajua tutaongea mundu wa nyumba. Hakutakuwa na mundu wa nyumba.
Yes.
Itakuwa ni kazi versus kazi.
Yani mimi Ojimbi nimekuwa employed competently, job description yangu ndio hii,
Yes, yes.
responsibility zangu ndio hii.
Yes. Hautaniambia sasa mbona unaniingilia na wewe ni mtu wangu.
So tutoke hapo, inaumiza hii county.
Yes, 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 yes.
Tutoke hapo.
Because even now the sitting senator akiongea anatusiwa
Anatusiwa and she's oversighting.
sababu ni mundu wa nyumba. Oversighting. Anafanya kazi yake lakini anatusiwa.
Yes.
Sasa mimi kama Malatit nikiingia hapo huwezi ukanitusi. You cannot be petty or personal on me because I will be doing my work as the senator of Nakuru County.
As the senator of Nakuru, vile iko stipulated kwa ya Jamhuri ya Kenya.
Constitution na ya Jamhuri ya Kenya. Hii ufala zote zenye zinafanyika haitafanyika tena.
Yes. They will have to come to an end.
Something has to be done and we have to get a solution.
Yes.
That is what tulizaliwa.
So inclusivity ni dawa sana to a big extent ya changamoto Nakuru ina face.
It will, it will, it will, it will.
Because vile as a journalist, watu wetu, hata there's one journalist of ours alifanya story ya one of the hospitals around, na hata journalist wengine, kila mtu anasuffer. Hizi parameters tumesema incompetence, nepotism, laziness, corruption, pride. Sa ile dawa hakuna kwa shule.
Ina affect kila mtu kwa hospitali.
Kwa hospitali ni kwa kila mtu.
Ina affect kila mtu. Haiwezi Mkikuyu hawezi akafika kwa hospitali na ambiwe dawa iko, na Mluya akifika ambiwe dawa hakuna. It's affecting all of us.
Everybody.
That is why mimi nataka niwaombe hao Wakikuyu wangu. Mimi ni watu wangu.
Because hata na juu hata umejua mimi naangalia kitu in terms of this human resource. Wenye mko employed kwa public service, ni kudeliver services.
Yeah.
Now but when pesa inapotea kutoka kwa World Trust Fund, hawa watu watadeliver pesa wapi? So hii kitu inamaanisha mwesh basi inaanza na leadership na ina end na leadership.
Watadeliver wapi? Yes, it starts with leadership and ends with leadership. Sasa nataka niwaulize Wakikuyu wangu. Susan Kihika ni Mkikuyu. Senator ni Mkikuyu. Tangu 2013 the same. Kama sahi what we are talking about, that pesa za hospitali zimepotea. Pesa za
Za ECDs ni deplorable, barabara ni deplorable.
ECDs hakuna. Barabara ni mbaya. Ni Mkalenjin anasuffer ama ni Mluya ama ni sisi wote?
Every Citizen of Nakuru.
Sisi wote tuna serve. That is why I'm saying let us have inclusivity. Hizi positions za governor na senator zikienda parallel, my friend, kazi itafanyika.
Umejua Mwesh, mimi nauliza tu nikivaa kiatu ya mwananchi. Wananchi watajuaje kiongozi mzuri? Kwa sababu watu ni sawasawa wamechoka.
You can judge.
Because mnatuambia what a man can do, a woman can do better.
Unaona Ojim, umekuwa na mimi, you have been, at least you have in a summary, in a nutshell, what Malatit believes in.
Your principles.
My principles.
Yes.
Ojimbi, hata saa hii, eh? Tunamenyana na watu ambao wako kwa mgongo ya mama. Ojimbi, as we speak, kwa hii position ya Senate, let me say on the pro-government part, because kuna watu wa DCP tutamenyana baadaye. Hawa wenye tunamenyana na hawa Kwa nyumba yetu.
Kwa nyumba yenu.
Actually, I'm the only woman there. Mimi ndio lioness, hao wengine ni lions. Na nimewaambia lioness ndiye anawinda na ana make sure watoto wote wamekula.
Yes.
In this senatorship position, kuna wale wenye bado ni wadogo wanajituma, lakini I have one main person yenye naomba sana watu wa Nakuru. Na mimi nitasema as it is. An MP who has been an MP for 3 terms Nakuru East, Honorable Gikaria, David Gikaria, amekuwa MP for 3 terms Consecutively.
Consecutive. Haja break.
Haja break. Nataka niulize watu wa Nakuru, ni nini hiyo yenye Honorable Gikaria TM amefanya ndio sasa apewe promotion from achunge less than 200 million kwa constituency funds mpaka aenda wachungie 22 billion?
yenye TM
Ni nini hiyo amefanya so that you say even when somebody wants to go to the next class, for example, you want to go to the university, you must achieve a C+ grade so that unakuwa you now transit to the university.
Ya county funds.
Ni nini hiyo yenye Gikaria amefanya Nakuru East ndio nyinyi muone nao ametoshea kwenda kutuchungia hii 22 billion? It is a candid question yenye tunafaa sisi wote tujiulize. When somebody does well, anafaa kuwa promoted.
Na anataka kuingia huko mahali billions zinapotea.
Huko, huko, huko. And the worst part is that hakusimama kama yeye. He was endorsed by the sitting governor Susan Kihika.
To go.
Akasema huyu yeye ndio anataka akuwe senator.
Aenda saidia governor kuchunga pesa ya county.
Achunga ama waendelee kukula.
Si anaenda oversight.
Ako kwa mgongo ya mama. Wacha niulize. Uko na mtoto ako kwa mgongo. We, you are not a mother, but I think ulibeba watoto wako hata kidogo kwa mgongo.
Yes.
Mtoto akiwa kwa mgongo atanungunika.
I'm fully dependent.
Atanungunika.
Hawezi.
Akinungunika anafanyiwa nini?
Anapigwa mguu.
Anashushwa chini. So that is what is happening in Nakuru County. A governor has endorsed her own senator. Na senator ni bosi wa governor. She is supposed to oversight the governor. Lakini sasa amejichagulia bosi wake. Amemweka yeye kwa mgongo. Sasa ataongelelea pesa ambazo zinaibiwa, the mismanagement of the resources, ama atanyamaza na aendelee kuwamaliza. That is why Nakuru we are doomed.
Umeleta
Haki ya Mungu, mkichagua Gikaria na mchague Susan Kihika akuwe gavana wenyu na Gikaria akuwe seneta wenyu, my friend, Nakuru is dead and gone. It is doomed.
Nakuru is doomed.
It is doomed.
Now, is it allowed constitutionally a sitting governor ama a sitting elected leader aendorse mwingine, ama hii kitu inafanywa tu chini ya meza?
Constitutionally, hakuna shida mtu akifavor mtu wake.
Constitutionally.
Lakini sasa gavana akuwe na seneta wake, what will happen to the oversight?
Ama to the implementation?
What will happen? What will happen?
I get you. I get you.
Ideally it is not right. And that is why mimi naambia watu wa Nakuru County, haki ya Mungu, msibebe ufala.
I get you.
Msibebe ufala. Already tumeibiwa.
Already tunateseka, from the hospitals to the roads yenye tumesema, to the ECD centers, to the agricultural sector, all those. And we have given you what is happening. We've lost a lot of money. Sasa mkiendelea sasa kuchagua huyo governor na muongeze na huyo seneta wake, haki ya Mungu, I don't know.
Nikuulize Mwesh, do you feel sisi kama watu wa media we are doing enough? Tuseme media, NGO, civil society na wananchi, because wananchi pia wamekuwa pia proactive, huh? Proactive sana, bunge la wananchi. Do you feel we are doing enough to kusaidia hii mambo ya service delivery ama kuweka county iperform?
On toes. Munafanya part yenu. You are doing your work. But sasa ukiona hata hizo mabunge, si kuna zenye wana they will have to sing somebody's song.
Na mabloga.
Na mabloka, they will have to sing somebody's song.
Hiyo sasa ni media.
Yes.
Eh?
Yes, so mimi nataka Nakuru County wajipende. If you are a resident of this Nakuru County, for once, love yourself.
Love yourself.
When you are choosing a leader, usichoose a leader because amekuja kukupea pesa. Kwanza hao wenye nimesema hao wawili, Susan Kihika na Gikaria, wanatumia pesa.
Yani hiyo package.
Na walisema hii kiti tutachukua sababu tuko na nini?
Mihela.
Pesa. Wako na mihela. Sasa sisi wengine tunakaa vidude vinyangarike. Hatuna pesa ya kuwapea watu hiyo. Going for one event we have 3 million. We don't have that money.
Mwesh, tuseme tu hii ndoto yako ya kuwa seneta ifaulu. Alafu hii manifesto yako pia ya inclusivity pia ifaulu. Bas, hiyo ni 2027 2032.
Yes.
What do you foresee na hiyo inclusivity on board?
I foresee a better county. I foresee a conducive environment for every community.
Na
I foresee Nakuru County to be on the map on where we want it to be. One, na mimi leo, mimi siombei mtu kura, lakini leo acha niseme vile iko. There is somebody that naomba sana akuwe gavana wangu.
Unaomba sana.
Naomba sana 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 akuwe gavana wangu. He has a proven record of performance. Yeye ndio alikuwa ameshikilia hii Nakuru na alikuwa anajua itaenda wapi. Yeye ndio aliintroduce, alimake Nakuru County to have the city status. Yeye ndio alianzisha mahospitali mingi zenye saa hii bado ziko uncompleted.
I get you.
Na huyo mtu ni Lee, Honorable Lee Kinyanjui. Naomba sana nikipewa hii ya Senate, haki ya Mungu nipewe huyo mtu akuwe gavana wangu. Sasa hawa wamebebana, wacha mimi sasa nitafute.
We pia package yako umeleta, package yako on board.
I'm bringing on board because one, I am sorry to say this, but because people push us to do what even we constitutionally we were not supposed, ama we had not that thing in mind.
But it is normal.
So mimi
It is normal. Ufichi.
yeye achagui boss wake. Mimi ndio namchagua.
Unamchagua.
Mimi namchagua yeye, ndio sasa mimi ni oversight yeye.
Na Mwesh, ukituelewesha tu, Lee ako kwa hii game, ah? Ako kwa kinyang'anyiro.
Umesikia chenye nasema? Naomba sana akuje.
Unaomba sana.
But we know he is coming.
You know he's coming.
I know he is coming. Nakuru County, get ready. Lee will be coming and I know this Nakuru haitaraniwa tena na laziness, watu wenye wako na laziness, watu wenye wako na incompetency, watu wenye wako na nepotism, watu wenye ni corrupt na watu wenye wako na kiburi. The narrative will change.
Ndio hii inclusivity na the Nakuru that was envisioned to work.
To work because even during the Lee cover alikuwa ame include what, in fact all the CEOs walikuwa AIE holders. Huyu mama akakuja akatoa wote, hataki kuona mtu ya kabila lingine. Kama kuna mkabila number one kwa hii Nakuru, hata kama tunasema cosmopolitan, ni Susan Kihika. Na utaona vile, umeona vile amewa sideline mpaka wanatusi viongozi wetu, viongozi ya Wakalenjin.
I get you.
That one shows that you are not accommodative.
Because there's one practical thing pia umeleta. The brainchild behind Nakuru becoming a city ilikuwa Lee Kinyanjui, the current minister for trade.
Lee Kinyanjui, yes.
Na by the wananchi, Wanaumia, wanaumia. So hii issue haitaki mafeeling.
Haitaki mafeeling. Inataka tu watu wa make Objectivity, watu wakuwe proactive na watu wa make the right decisions.
Objectivity.
But I will say like this: Susan Kihika and David Gikaria cannot make Nakuru to be better. Hawa ndio watakuja kumaliza.
Completely.
Completely.
I get you, mheshimiwa.
Wanasema kama mbaya mbaya. Tuambiane ukweli, we don't have the resources to buy people, but we have the power of the tongue to tell the people the truth on what is happening in our county.
Umejua kuna mahali umeniletea vizuri sana hii mambo ya Lee Kinyanjui kuja on board na umependekeza. So hata next time sina wasiwasi ya kwamba eti lineup iko namna gani. Lee anarudi na Susan ako hapo na Gikaria anataka kuwa senator na Lioness anataka kuwa senator pia wa Nakuru. Wacha nilete party politics. Kwa sababu ya minority na majority. Party politics, hatuwezi funga macho na party politics anywhere in this nation, Nakuru included. Si ni kweli? Hapa Nakuru inasemekana hapa ni kwa DCP.
Nakuru is a DCP zone, sikatai. But on matters governorship haitakuwa DCP zone.
On matters governorship.
And on matters senatorship haitakuwa DCP zone. Kuna some MPs that will be elected on DCP. Kuna some areas zenye itaenda kwa DCP automatically.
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 Na
kuna zenye ziko 50-50. Let me not analyze that.
Usianalyze, mimi ndio naweza analyze.
Wacha nisianalyze. Nyi muanalyze as media guys, but you know ni areas gani itakuwa DCP zone. But the only person who can neutralize DCP in Nakuru is the Lee factor.
Kinyanjui factor.
Is the Lee, because now people are not looking at the party. People are looking at the performances.
Service delivery.
Hata Lee akikuja kwa chama cha nyasi ama chama cha nguruwe ama cha kuku, yote atakuwa elected na watu wa Nakuru.
I get you. That's the status of things.
So wacha hawa watu wenye wanarukaruka, wenye wako na laziness yao, incompetence yao, nepotism yao, corruption yao, kiburi yao. Haki ya Mungu, soon mambo itakuwa itafika mwisho.
Mambo inapikika.
Na let me tell you things, bado siasa ya Nakuru haijaanza. The politics of Nakuru have not started. Haijaanza. Kuna siku yenye itaanza.
Umejua mimi tu I'm foreseeing one thing, huh? Sikuwa nataka kuleta hii lakini wacha nilete. I hope haita kubrush badly. Because I've asked you even very serious questions there before na will answer zote. Na the Ruto president, the President Ruto factor in Nakuru. And the Gachagua factor. How are they playing around na vis-a-vis leadership na service delivery? Kwa sababu tukisikia President Ruto hapa ana champion mambo ya affordable housing. Ndio hii Rironi Road inajengwa hapa. Ndio hii sijui nini nini inajengwa hapa. Lakini kwa ground vitu inafanyika, lakini mwananchi bado ana feel kuna ugumu wa maisha kidogo. That means, is it possible kuna wenye wako karibu na Rais Ruto, anawapea jobs, even political alignments, lakini wana enjoy president? Kwa sababu wakati mwananchi anafinywa na anaona tu hata pesa imepotea kutokana na ripoti ya COG, inaitwa AOG.
OAG.
Nani anaharibiwa sifa hapa kama si rais? Yes, kweli mi ni rafiki yako. Umenipea job nifanye. Lakini when you are away, I'm not performing.
I'm happy the way You've put that question.
put it.
Kuna watu wenye wanalala na wanaharibia kura nani? President. That is what you want to say.
Yes.
I'm coiling it the way you are saying. And it is true.
Because we are so
And the performance, unaona hizo vitu zenye nimesema? Hiyo laziness, hiyo incompetency, hiyo nepotism, hiyo corruption na kiburi. Haki ya Mungu imeharibia president kura. One, the president is doing his work. The Rironi Mau Summit Road is a game changer. Hata we, I don't know how many times you've been going to Nairobi, lakini utalala kwa njia.
Even 2 weeks ago.
Yes.
The car traveling today to Nairobi, lazima make sure uko na snacks, uko na maji ya kutosha, so that in case usifike Nairobi, your destination, you are safe.
Traveling today, lazima ucheck traffic. On a Friday.
That Rironi Mau Summit Road is a game changer for our county, for our county and even for our nation.
Nation. Yeah.
Affordable housing, it is doing well. It is improving our slum, it is uplifting our slum status. Watu waishi a dignified life. Hiyo ni kazi ya president.
Yes.
Stadiums, hata pesa iliwekwa hapa, hii stadium hapa chini, we unajua na unajua pesa zilienda wapi, unajua what is happening.
Sahii nimeona imeamka. Kuna sport journalist wetu are on toes hapo.
Alikuja kuongeza pesa. Yes. Yes.
Journalist wa spoti macho yao iko hapo sana.
So kuna kazi imeanza kufanyika. Courtesy of our president. Markets. Nilikuwa naona leo watu wa Gikomba vile Nairobi na all other towns.
Nairobi kule.
You know, those markets will make our mothers who are working in the markets to have a dignified workplace.
Nice stalls.
Nice stores.
Stima.
Beautiful. Hakuna kuchomwa na jua. Hata unaweza vaa suti na uende soko.
Nice sanitation.
Yes, nice sanitation, everything. That is a dignified life for our parents that we want, or for people who are doing business in the markets that we want. So the president is doing, SHA is working. But sasa nani ameharibu maneno ya management?
Marafiki wa president.
Ni marafiki wa president. Na mimi najua president ni mtu mwerevu sana. Na siku yenye utaona Lee amekuja, utajua si ati anakuja kama yeye. Anakuja sababu president amemwambia enda fanya mambo Nakuru. Na atakuja na blessings ya president. Wamenyane na huyu mama. Haki ya Mungu itakuwa
Na mtu wa DCP.
Na mtu wa DCP.
But kwenu kwanza kwa nyumba yenu hapo watu wamenyane, sio?
Sisi hatuna shida.
Kwa nyumba.
Whoever that is going to bring to make things work for people of Nakuru County, Hapo ndio tuko.
apate nomination.
Sisi hatutaki hawa watu wenye wanakuja kubebana kwa mgongo.
Yes.
Na Lee akikuja, he may not come with UDA, and I know he may not come with Jubilee.
But it might come na blessing.
He might come with another party.
na blessing ya CEO.
Yes.
Ya taifa.
Ya taifa. Na kama unaweza analyze vizuri, wakati tulikuwa hapo Total, when president came, he had a tour, na akakuja mpaka akazunguka wakati alikuwa anafungua Rironi Mau Summit Road. Sijui kama uliona akiamsha hao wawili.
Siku ile pia Kulikuwa na rally pia, pia kulikuwa na the same pia ilifanywa Salgaa.
Yes, Yes.
sio that day?
Uliona vile watu walichangamkia Lee.
Na jua ilikuwa inawaka mzuri.
Unajua watu si wajinga. People want service. It doesn't matter who you know. People wanataka the value of their money. The national government money is different from the county government money.
Government money.
People want to know the value of that 22 billion. Watu hawataki kuona uko na uhusiano gani, uko na urafiki gani na nani. Watu wanataka services. Wakati gari yangu ikiharibika, nikienda town, hiyo pothole igonge mguu yangu itoke, Shocks ziharibike.
Suspension.
It is not about the president. It is about the county government. If I go to the hospital and I don't get the drugs, and SHA is working, it's not about the president.
No.
It's about the county government. If I want to take my produce to the farm, now the roads are dilapidated, it is not about the president, because president amefanya major roads. He has done it. He has done the major roads. Feeder roads, which are under the county government, ndio ni mbaya.
Na amerelease pesa za counties.
Na amerelease pesa za counties on time.
In time.
So, watu itakuwa siasa za fitina versus siasa za kazi. Sasa hakuna fitina. Hii watu wa kurushana maneno fitina, sijui huyu amenifanyia hivi, sijui, hakuna. Watu wanataka kazi.
Watu wanataka kazi.
Na hata hii ya president, it will be kazi versus fitina na tribalism.
Na hata president nasikia anaongea kuhusu performance yako ikuongelelee hiyo time nyingine.
Yes. Let your performance take you back to office. Kama wewe ni mtu lazy, kama wewe ni mtu incompetent, kama wewe ni mtu corrupt, kama wewe ni mtu Na wa kiburi,
Umejua Mwesh, kuna jambo tu, kama wewe ni mtu wa hizo tano, incompetent, nepotism umejaa naye, uzembe.
corruption,
Aki, hii vitu na sound baya kwa Kiswahili. Umejua ukizisema kwa Kiswahili laziness ni uzembe.
eh? Uzembe.
Yaani wewe unaamuka tu, instead of kufanya vitu yenye nafaa unafanya vitu unataka, ama umekaa tu na juice ile kubwa ya orange.
Yes.
Corruption ni ufisadi na ni wizi.
Wizi.
Hii ni si ni wizi?
Wizi, wizi.
Pride ni kiburi.
Kiburi. Nepotism mapendeleo.
Nepotism mapendeleo.
Na unajua mapendeleo ndio inafanyika sasa, hata saa hii anachagua viongozi wake.
Na incompetent
Incompetence ni hey, what do we say?
Ni incompetent
Yani mtu hawezi kazi. How do we say?
ni kutoelewa.
Yani hawezi kazi.
Hawezi kazi. Incompetent.
Kutoweza.
Na umepewa job.
Na umepewa job.
So the result is poor service delivery.
Delivery.
And this is hurting wananchi. Mwesh, wacha tuchukue break, tukirudi niingie kwa mtandao nione wenye wameongea moja mbili tatu, pia ukitayarisha concluding remarks.
Okay, thank you.
Yes. Balozi, tuko katika studio na Mheshimiwa Felisters Malatit, the incoming Senator Nakuru County 2027. Tunachanganua maswala ya inclusivity, inclusive governance na performance na vile service delivery katika Nakuru County iko kwa ujumla. Tukirudi pia atatuguzia moja mbili kuhusu mambo ya national issues. Kuna moja mbili nitamuuliza, so don't stay far, keep it 89.2 FM. Ingia katika mitandao hapo, tuko katika Facebook Live, alafu tupee comments yako hapo. Naona kuna watu washaweka comments zao, wacha nitakuja ili tuziangalie hizo comments zinasema namna gani. Keep it 89.2 FM, radio yetu. Wacha tuchukue break ya dakika moja tusikie wimbo wake nani? Wimbo wake Carolina Kofi.
Talaka mwana mobali habaki mondongo, mwana mobali ko habaki mondongo, mwana mobali habaki mondongo, mwana mobali ko.
Garde Bamenda, famille Poto. Christian Mankou.
Elle est jolie. Oh, oh, elle est super.
Mwana mobali. Habaki mondongo. Kayembe Shetemba. Habaki mondongo tata. Cholito yeye mama. Habaki mondongo. Baba Mwanzase. Habaki mondongo.
Safi balozi, mambo ni kama hayo kutoka 89.2 FM. Carolina wimbo wake Awilo Longomba. Bado niko na Mheshimiwa Felisters Malatit katika studio. Tunachanganua mambo ya inclusive governance katika Nakuru County na vile county imeperform, na yeye pia anataka kiti cha useneta ya Nakuru County 2027, na si mara yake ya kwanza kuja studio. Tushachanganua mambo tu kadhaa kuhusu mtazamo wako yake na vision yake kwa Nakuru County. Ian Oundo anasema ya kwamba Mheshimiwa Malatit is the Lord's chosen leader. Nimesikia Waluhya nikasmile. Amesikia ukimention minority hapo, Oundo amesema amepiga nini? Amepiga smile hapo kidogo. Huyo ni Oundo. Wacha niende katika mtazamo nyingine, niende katika Facebook nyingine, nione vile mambo imekuwa. Thank you very much, Oundo. Thank you very much Oundo, nimekuona hapo. Wacha nitafute mwingine. Rachel Johnson amesema tuned in, mheshimiwa, niko na wewe. Bernard Rono ako tuned in. Elias Kemboi anasema N Kaliet, N Kaliet. Charles Lwanga, nitasoma message yako. Charles Aizo Ngesh ako ndani. Ian Oundo bado pia ako kwa hiyo line pia. Wacha niende kwa line nyingine, ndio tuone mambo imeenda vipi. Tuko na Mheshimiwa Felisters Malatit katika studio, the incoming Senator Nakuru County 2027. Wacha niingie katika mtazamo hii nyingine. Mheshimiwa Felisters Malatit kwa studio, mpaka kwa nini peji haifungui vile nataka? Niko hapo. Peji ifungue vile nataka, alafu tufanye hii shughuli pamoja. Elisha J ako ndani. Thank you very much, Professor. Huyu ni mwalimu wa Laikipia University, ako ndani anatufuata. Elisha J. Chris Oluoch pia ni mwalimu kule Njoro hapo ndani Mauche hapo. Chris Oluoch mwalimu wa chemistry na mathematics. Tumekuona sana. David Gundi anatoka Kaptembwa. Yes, pia amesema mheshimiwa, tuko pamoja. Wacha niende kwa page nyingine. Page nyingine. Kuna page nataka hapa, sijui kwa nini haitaki kutoka mbio mbio vile nataka. Yes, nimepata messages hapa. Abel Chonjo anasema welcome to Kaptembwa. Abel Chonjo kutoka Kaptembwa amesema welcome to Kaptembwa. Tuko pamoja. Niko ndani. Alafu Sylvia Kerubo pia ako Mlima Ugali pale, anasema ninawafuata sana hapa kwa hapa. Wacha nigote hawa wote, mtu asiseme Ojimbi imekuwaje? Ojimbi imekuwaje? Mheshimiwa, nikitafuta nyingine kwa sababu kuna page natafuta hapa, ebu come back online. Kuna vile ulikuwa unaongea kuhusu national government projects na pia utupe concluding remarks zako. Kama kuna swali sijakuuliza yenye pia ungependa ikuje ama kuna jambo sijaguza, ni nafasi yako. Karibu.
Asante sana. And for records, mimi ni mwalimu.
For records, wewe ni mwalimu.
Yes.
Thank you very much.
So, unajua walimu wanakuanga sharp.
Yes.
Walimu wanajua kufanya analysis.
Yes.
Walimu wanajua kuangalia notes vizuri, waelewe vizuri.
Yes.
So, kwa hii kiti cha useneta, nimefanya research yangu. I've done my analysis. I have seen where the gaps are. Mimi tu chenye nitaambia watu wa Nakuru, vile nilikuwa nimesema tujipende. Mchague viongozi ambao wako na akili, wako na maono na wanaangalia mbele.
Yes.
On record also, nimefanya leadership and management from St. Paul University.
Yes.
Sasa mimi, hii uongozi natafuta, I'm a professional in it.
Yes.
So you are dealing with a professional in matters leadership and management, meaning anaelewa maneno ya governance.
Yes.
And how leadership should be. A leader should be A visionary leader, a leader should be a transformative leader.
Mheshimiwa, uniwie radhi kidogo. Unirudie tu hiyo statement vile umeanza. There was a technical problem somewhere. Unirudie tu hiyo statement vile umeanza vile tumerudi on air.
Okay.
Sorry for that. Huh?
It's okay, it's okay.
Yes.
So, on record, I am a teacher by profession. Meaning that, unajua mwalimu anajua kufanya research vizuri, anajua kufanya analysis vizuri, na anajua kudeliver. And on record also, mimi nimefanya leadership and management from St. Paul's University. Meaning, mimi naomba uongozi sababu mimi ni kiongozi. I'm a leader by profession. So naelewa maneno ya Governance, naelewa maneno ya uongozi.
Uongozi. Yes.
So in competence part, mjue you have a competent leader. Ulisema kama kuna swali ambayo sikuwa uko umeniuliza. I want to also say that I'm championing for first class students wapewe direct employment by the government through the Public Service Commission upon their graduation. Mtu akipata first class, Mr. Ojimbi, hafai kwenda kutafuta kazi kama wengine. Nataka hiyo petition. I've already given out a petition in the National Assembly and the Senate. I'm still waiting for them, but I will follow it up because I gave out on 7th October last year.
Yes, that's like 8 months down the line, 6 months.
8 months And yeah, imekaa, and I really want that thing to be passed because mtu akipata first class, that is a scholar. That is somebody who is supposed to give solutions To our problems facing the humanity, facing our country and even our World, our world.
to our problems. nation. Yes.
So mimi nataka watu wapewe direct employment by the government through the Public Service Commission. At the same time, if they cannot be given the employment, nataka wa create what we call an innovative hub. An innovation hub, sorry. An innovation hub will be an hub whereby all the first class students wanakuwa ndani, wanakuwa kama consultants wa serikali. I was seeing a case whereby the minister, the CS wa ICT alikuwa anasema anataka hao wanafunzi wenyewe wenye wanaelewa maneno ya ICT wasaidie kusort out the issue ya fraud kwa government systems.
I get you.
So if we can have these people from all the departments ya academics, it will be easier for the government to get their services wherever they are needed. Let us make use, let us not have brain drain in our country. We have people who have what it takes to solve our problems. And those are first class students, our top brains, the cream of, Yes, in the academia.
Class, the cream in the academia.
So that is what I'm advocating for, and I know it will go through, and I know it will be one of the things that people will understand that we mean well when we talk of even unemployment. Now it is something that it will be a game changer, so that when that child from a poor family, akikuwa na hiyo IQ yake ikiwa juu, mzazi wake anaweza mwambia kazana upate nini first class so that you can get employment.
Yes.
So itakuwa easier even to motivate others to work hard because there is something that you can get out of it. I have a case of my brother, by the way, who got first class honors.
Your blood brother.
Yes. Alifanya Microbiology from Kenyatta University.
That's very good. Congratulations. Yes.
So I have a younger sister, our last born.
Yes.
When we asked her why she was not performing, you know what she told me? Sasa sis, why should I work hard? Yet even my own brother, who got first class, hana kazi.
Uh-huh. Genuine feedback.
It was so painful.
Yes.
And now that thing of absorbing the first class students upon their graduation came in. That is where the genesis of this petition came from.
The whole idea that you picked up so well.
The whole idea came from. So mimi nataka hiyo petition ipitishwe, and that is one of my legislative function that I've started to do.
If you are sent.
You know, that one I don't need to be a senator. I'm doing it as a citizen.
Yes.
It is allowed constitutionally that I can do it as a citizen.
Yes. And you've started.
And I've started it.
Congratulations.
There's another, now when I get there, Mr. Ojimba, when I get to be the senator of Nakuru County, I want the senators to be hands-on on matters oversight.
Yes. On matters?
Unajua saa hii senators wanategemea the Office of the Auditor General report.
Yes.
Tunategemea the OAG report. Kazi yetu ni kupiga kelele kama pesa zishaenda.
Na report inakuja after report after report.
Reports zinakuja, tunasoma report alafu tunasema hii pesa imepotea, imepotea, but after that na hata umeona lately our governors wamekataa kuitwa kwa Senate committees. Wamesusia kwenda kuulizwa maswali za corruption or mismanagement of the resources.
Wanasema nyinyi senators mna wa manhandle.
Yes, sasa tunataka kukue the senators to be hands on on each project of the county government. For example, kama barabara imeallocatiwa pesa, so kunaanza na public participation, resources zinaallocatiwa kwa barabara.
Yes.
Mimi am suggesting that the contractor alipwe 75%.
Yes.
That is the moment anakuwa releasiwa na the county government.
Yes.
And then the Senate ikuje iclear that project. Waangalie the BQs, waona how that project has been done, kama it is to the satisfaction of the proposal. Sasa ikuwa approved. And then huyo mtu anakuwa akuwe cleared, and then huyo the 25% contractor alipwe.
Yes.
That is the only way tutasave pesa zetu, because a contractor atajua lazima akuwe accounted for.
So upfront 75%.
Yes.
On completion 25.
On completion 25%.
Yes.
Cleared by the office of the senator. Sasa hawa ma MCAs wenye wanafanya oversight, wenye wameenda, they have gone to bed with the governors because hawafanyi oversight yao.
Exactly.
Wanakula na wao. Hawataweza kudisrespect the senator. Because when there is mismanagement, the senator can say this and this, this amount of money have been misused. We want to call the governor to come and appear in the Senate committee.
Exactly. In the Senate committee, ajibu 1, 2, 3, 4.
Or we say we want to him or her to be impeached.
Yes.
Hapo the MCAs will have a say.
They will have nice capacity.
They will have a nice capacity.
Yes.
Lakini sahi senators wakiongea wanaona kama they are the enemies, the enemies of the governors.
Ni maadui.
That is wrong. So mimi nikipata hicho kiti cha useneta, niingie hiyo ofisi, niingie hiyo nyumba kubwa.
Yes.
Those are the things that we are going to discuss with the like-minded senators na to come up with the hands-on approach on matters oversight of our resources.
That's very good. One, as a citizen, umesema ya kwamba umeanza mambo ya first class honor students, petition iko bunge, pongezi sana.
Yes. Yes, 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 yes.
Number 2, ukiingia Senate, ndio hii issue ya nini?
Hands-on approach on matters oversight of our county resources.
Hands on. Na tena iwe a legislation.
Legislation, yes.
Si eti oral tu kwa barabara.
Yes, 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 yes. Not, yes, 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 yes.
Anchored on law.
So,
Wacha nigotee watu wawili ndio ufanye conclusion kabisa.
Okay.
Nilikuwa nawatafuta.
Okay.
Vicky Boy amesema Mwesh tunakufuata, Rachel Johnson, David Naeku, Davis Nguma, Johnson Laperi, Charles Luanga ameandika very long message hapa, Evan Simiyu Wafula na Haron Masika na Mayana. Wote wanasema ya kwamba tuko na mheshimiwa hapa kwa hapa. Rachel Johnson anasema mheshimiwa, vile umecalculate issue zako, inamaanisha ya kwamba ukiongelea hiyo mambo ya first class inaingiana na tusaidia wanafunzi. Mwalimu Charles Luanga anatusikiza kutoka mbali, lakini anasema kwamba kuna voters Nakuru hapa anawagotea kwa your behalf. Mmoja anaitwa Weldon Nyaore, Sylvia Mora, Levi Kwamboka, Jacqueline Kwamboka na Rafael Masuka. Anasema uendelee hivyo hivyo. Kuna kijana hapa anaitwa Moses Juma pia anatusikiza na amesema yeye ni Nakuru lakini sasa hii anatusikiza akiwa Malava.
Okay.
Anasikia ameguza railway inaenda kwao. Mweshe, narudisha kwako.
So asante sana. So as I conclude, I think we are in conclusion.
Yes. Yes.
Maneno ya president, amefanya kazi yake kwa Nakuru County and other counties. I would request the people of various counties waangalie the performances of their governors, especially on SHA. SHA is working, but governors ndio wameharibu management of our health systems by the county governments.
Yes.
And that is something, Wajimba, also that I would wish that we change. The way we do education, that CDF, NGCDF money is doing the infrastructure of our schools. And they are doing a good job. We want, and the management of our education is under the national government. So in our education system, the infrastructure is done by the NGCDF, but the management of our schools, it is done by the national government.
Yes.
So I would wish even in the health system, the infrastructure of our hospitals, of our health facilities, ikuwa under the county government. Lakini management of our health systems zirudi kwa national government.
Government. Yes.
So tukifanya hivyo, hizi mashida zote zenye wagonjwa wana face, hii pesa ya 1.49 billion for example ya Nakuru County, which cannot be accounted for, yenye watu wakifika hakuna madawa hospitali, wakifika madaktari hawako, all these issues will be solved.
I get you.
So that is one of the things also that I'm advocating for, the return of the management of our health systems back to the national government.
Yes. Yes.
And I know when we meet with the like-minded people, we shall advocate for that. If it means a referendum. Najua kila mtu sasa akisema hospitali mnataka zirudishwe kwa national government, everybody would want that to happen.
Mbio. Ehe.
Kwa watu wangu wa Nakuru County, nimewaelezea vile mambo yapo kwa hii kaunti yetu. Tumeporwa pesa mingi. Tumenyanyaswa the minorities miaka mingi. Nothing is moving in this county in short. So nataka niwaambie nikimalizia ya kwamba mnajua ni nani mwenye anawapenda. Mnajua ni nani mwenye anawatetea. The minorities, Waluhya, Wajaluo, Wakisii, Wasomali, Wakalenjin, nyinyi wote wenye mko category ya minorities.
Yes.
Na even the Wakikuyu who are the majorities. Mimi nataka na waombe this time round tupeane senator kwa minority communities.
Hiyo ni loud and clear.
Mimi naomba, mimi naomba, mimi nawaomba, mkitaka maneno ya oversight iende vizuri, tupee senator from the minority community. Na sababu huyu msichana wenyu Lioness amejitokeza, ako na akili, ako na maono, ako na utu, anaona mbele. Naomba munichague nikuwe seneta wenyu.
Pia nimeona mahali umeandika roho safi. Naona nasikia tu watu wanasema roho safi.
Mimi unajua hizi majina watu wananiita, watu mimi sijiiti, wanasema mimi ni roho safi, na mimi nashukuru Mungu sababu the people, hizo ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Roho safi ni wewe. Eh? Eh. Yes. Hizo ni neema. Eh.
Na uongozi inatoka kwa Mungu. Uongozi, mafuta inapakwa kulingana na vile Mungu ameona roho yako. Ukiona wakati Samueli alipea mafuta David, alisema Mungu amependezwa na roho yake.
Daudi.
Leadership is about the heart.
Yes.
Having the empathy, having hiyo roho ya utu, kutokuwa kufanya mambo ambayo unyanyasi wanyonge, because when you are corrupt, unanyanyasa wanyonge. When you are doing things that people ask themselves, how do you, yani hata una utu, kama unafunga hospitali, sasa wewe ni mtu mwenye unatetea kweli wanyonge. So mimi, as I conclude, mimi nitawaomba watu wa Nakuru, maneno ya Susan Kihika, wale watu wenye wako, yeye mwenye ako lazy, mwenye ako incompetent, mwenye ako corrupt, ni nepotist na ako na kiburi. Susan Kihika, gavana wetu mwenye ameharibu kaunti yetu, ameharibu mahospitali zetu, barabara zetu hajatengeneza, ECD zetu, kuna mashule mpaka zenye wanatumia PP1, mwalimu wa PP1 akisema good morning, mtoto wa PP2 anasema good morning madam. Imefungwa na chwala. ECD zenye ziko huko chini.
15 years of devolution.
Yes, devolution. Hizo mambo zenye tunasema hawa watu wenye hawajafanya kazi, musidanganywe kununuliwa. Mujipende na mchague viongozi wenye wanaona mbele.
I get you.
Na yeye Susan Kihika mwenye amechagua seneta wake, hakuna vile paka na panya watapendana na chakula kwa store zisiishe. These people want to go and complete you guys.
Ameweka Gikaria kwa mgongo. Hakuna kazi yenye itafanyika kwa oversight. Hawa watu wataenda kukula, kuendelea kuwapora, muendelee kuteseka, muendelee kulalamika.
So hiyo package,
Nataka hiyo package ya Susan Kihika na David Gikaria wakwende nyumbani.
I get you.
Wakwende nyumbani.
Yes.
Let us start on a clean slate.
I get you.
Let us start on a clean plate. Na mimi nitasema hivyo sababu I'm doing my oversight and I've seen what is happening.
Yes.
Tuanze upya. Na mchague gavana mwenye ako na akili na mwenye ako na utu na mwenye si lazy, mwenye ni competent, mwenye si corrupt na mwenye hana kiburi.
Thank you very much.
Na mimi sitaki, nilikuwa nimeshasema, but mkipenda sana, mimi naomba mnichague nikuwe seneta wenyu na mchague Lee Kinyanjui akuwe gavana wenyu.
Yes.
Tugawe hii keki iende kwa majority community, that is the governor, and the minority communities. Woi minorities, nawaomba leo mkuwe na keki, mkuwe na voice yenyu kwa hii keki ya Nakuru County. Na huyo mwenye ameprove kuwa sauti yenyu si mwingine bali ni Seneta Felisters Malatit, Lioness mwenyewe, mwenye atawinda watoto wote wa kule. So mimi nawashukuru sana kwa wakati wenyu, Mr. Ojimba. Bado tutarudi tusemezane. And disclaimer, I don't have a beef with anybody. I have a problem of management of our resources.
Thank you very much. Balozi, msikilizaji, mtazamaji, huyo ni kiongozi Honorable Felisters Malatit, the Senator Nakuru County 2027. Ameguzia mambo ya first class kwa first class petition kwa first class students katika Jamhuri ya Kenya. That's something anafanya sahi, oversight law akiingia katika Senate na management ya hospitali zetu. Infrastructure ibaki kwa county, lakini management irudi national government. Na akaongea mambo mengi tu sana, pesa za Nakuru County yenye imepotea kutoka kwa Exchequer na kutoka kwa wafadhili wengine, na hata figures. Ameongea kuhusu vitu yenye inakula Nakuru County, incompetence, nepotism, laziness, corruption na pride. Mambo kama hizo tukizipunguza, tukieradicate, Nakuru itasonga mbele. Na ameleta aspect ya kwamba mambo ni Lee Kinyanjui na yeye 2027, alafu majority iende kwa majority wachukue governorship, alafu minority wachukue senatorship, alafu kazi itachapwa vilivyo mpaka next time tunapanga arudi not very far. We wish you the very best, mheshimiwa.
Thank you.
Na Mungu akujalie kila kitu.
Thank you.
Uendapo, salimia wananchi and tell them to keep listening to 89 na kuview 89.2 FM radio yetu.
Thank you. Na wasisahau, nawapenda sana sana sana, na tufanye siasa za amani. We differ on ideologies, but tusidiffer on matters social cohesion.
Yes.
Thank you.
Bye bye.
Bye. Tschüss. Ich liebe dich.